Natoka kule Western. Nataka kushukuru Wakenya wote kwa vile Mungu amesikia maombi ya Wakenya walio chini. Wakenya walio wanyonge walipiga magoti yao chini sana na wakaomba juu, Mungu akasikia kilio, kwa sababu
Useme ati anguke, useme ati anguke.
Raila ndiye alikuwa anaokoa wanyonge, lakini sasa alikuwa anapelekwa huko ndio mnyang'anya akuja anyanyase Wakenya zaidi.
Usiseme Raila anguke.
Sasa ni vyema kabisa, maombi ya Mungu imesikizwa,
Wewe kata hiyo kitu bwana, wewe kata hiyo kitu. Sasa unaongea nini? Sasa maombi gani nasikizwa Raila ameanguka tena?
wanyonge wamepata haki.
Wewe kata hiyo kitu bwana.
Wanyonge ambao walikuwa wananyanyaswa hapa Kenya wamepata haki, kwa sababu ilikuwa ni scapegoat.
Kata hiyo kitu. Kata hiyo kitu.
Ilikuwa ni scapegoat ya huyu mjamaa kujificha nyuma ya Raila.
Sasa ni wapi?
Raila aende huko asaulike na yeye arudi hapa anyanyase wa Kenya, na Mungu naye ameona haiwezekani. Raila lazima arudi Kenya na asaidie Kenya kukombolewa.
Sasa huyu wapi? Huyu ni wa mlima ama ni wapi? Western.
Ngoja kidogo, ngoja nimuulize swali.
Western tena wapi? Si ni Wetangula.
Ukombozi wa Kenya
Sikiza, sikiza kidogo.
Ati huyu jamaa ongee.
tunataka Raila baba, vile umerudi hapa hivi, kuja
Acha nikuulize.
Wengine mkipewa microphone mwezi ongea, mnaongelea
usaidie wa Kenya wafukuze hii Zakayo.
Wacha nikuulize swali.
Wewe kata hii kitu bwana, wewe kata.
Sasa sikiza.
Zakayo ndio amenyanyasa wa Kenya.
Wacha nikuulize swali.
Ushuru iko juu, uchumi ya Kenya imezoroteka.
Ngoja nikuulize. Shule ilikuwa ni ya kukampenia Raila.
Employment kwa vijana wadogo hakuna.
Ngoja kidogo nikuulize swali.
Haya, watu wanakula lunch moja kwa siku, unakula chakula kimoja kwa siku.
Haya, niko na swali kwako.
Uliza.
Swali yangu iko hivi.
Yes.
Wewe unasema ati Mheshimiwa Rais Ruto yeye anaumiza Wakenya.
Yes.
Tumeona juzi juzi kabla waende Addis Ababa. Tumeona Raila Odinga akisema yeye ana endorse Sakaja.
Yes.
What if Raila Odinga
Baba anarudi nyuma ya raia. Baba ndiye anasaidianga raia wasinyanyaswe na mtu yeyote. Baba anapiganianga haki ya wanyonge. Sasa baba, umesoma lesson huko Addis Ababa, rudi hapa na ukue vile ulikuwa pale nyuma.
Sasa
Toka, kwa sababu umetembea na muuaji mwizi, amekuonyesha kule mbele kumeshindikana. Wewe rudi hapa usaidie watu wa chini vile ulikuwa unafanya pale nyuma. Chama cha ODM kilikuwa ni chama cha kutetea wanyonge. Umeichukua ODM umepeleka ndani ya Kenya Kwanza. Toka ndani ya Kenya Kwanza, vile koti imeamua juzi kwamba Azimio ndio majority na Kenya Kwanza ni minority.
sasa nikuulize swali.
Rudi na Wetangula afanyiwe impeachment. Wetangula ashafanyiwe impeachment, tufuatilie tena. Wetangula ashaenda, tuweke Otiende Amollo akuwe speaker na tufanyie Ruto pia impeachment, aende nyumbani. Rudi baba, rudi nyuma, utusaidie sisi wanyonge tunateseka. Ushuru ndio hiyo ananyanyasa ushuru. Uchumi ndio hiyo ameharibu uchumi ya Kenya. Wawekezaji wamekimbia Kenya, wote wameenda Rwanda, wameenda Tanzania, Ethiopia.
Wacha waende kwanza wakuuza maandazi.
Kwa sababu ya huyu mnyanyasaji ambaye ameharibu nchi ya Kenya.
Kuuza maandazi.
Mimi nasema nakwambia Raila, rudi.
Wale wakuuza chai.
Rudi baba, huyo ulikuwa unaenda mahali pabaya. Rudi kwa nafasi yako ya kawaida.
Kuuza kahawa. Kuuza kahawa.
Raila, usiende mahali popote. Rudi kwa nafasi yako ya zamani ile ambayo ulikuwa unapigania haki ya wanyonge. Wanyonge wanakuangalia, lakini wewe ulikuwa unaenda kupotezwa, unapelekwa gizani. Rudi kwa mwangaza. Come back to the right way. Vile ulikuwa pale nyuma ukipigania hao wanyonge. Mbona Ruto alikuwa anakupoteza aende huko nyamaze ili hapa apate kufanya vitu yake ya ujinga. Ruto, nakwambia ile maombi yako ilikuwa unaomba kwamba Raila akienda kule upate free playing ground imepotea.
Ndio wale
Free playing ground, there is no free playing ground.
wa kahawa ndio wale pale.
Hakuna kucheza uwanjani peke yako.
Nakunywa bure. Wale wa kahawa ndio wale wa Kongo.
Tunakwambia hakuna kucheza kwa uwanja peke yako, lazima watakumark. Upende usipende, Raila anakumark. Hautaenda ufunge bao 2027 uweke bao bure, lazima watakumark.
Ndio hao. Na matambula. Wa Kongo.
Na hiyo maneno yako ya ujanja Mungu amejibu kule. Sasa wanyonge tena tunaenda kupiga chini makoti. Come 2027 Ruto Sugoi. Ruto naenda Sugoi. Hiyo ni jibu, Mungu amejibu maombi ya Wakenya. Nashukuru Mungu kwa kujibu maombi ya Kenya.
Huyu sasa wewe kata bwana. Anasema nini bwana? Sasa Raila kwani akianguka ni wewe unafurahia?
Mungu amejibu maombi.
Hapana. Wewe kata bwana, kata bwana, kata bwana, kata bwana.
Hata ukisema wanikate mimi nitaongea.
Kata. Kata. Kata, kata, kata.
Niko na uhuru ya kuongea ndugu yangu.
Washakata. So hata umeona
Hata ukikata mimi niko na uhuru wa kuongea. Na nitaendelea kuongea hivi. Mungu wa mbinguni ambaye sisi tunapigana chini magoti yake tukiomba usiku na mchana, amejibu maombi ya wanyonge.
Wakongo waende nyumbani. Waombe Wakongo waende nyumbani kwao.
Walikuwa wanalia kwamba mnyanyasaji mwenye anaitwa William Samoei Ruto.
Wakongo warudi waende kwao. Waganda.
Waganda pia wanaenda.
Amefanya SHA, amechukua NHIF ati watu wote waende SHA. Tukienda SHA kuna pesa. Mgonjwa wako mwenye anafanyiwa dialysis anakufa.
Siku yake silikuwa imefika.
Ukiwa na bili ya kitu moja na 100,000, mgonjwa wako anakufa. Na huyu anatudanganya kwamba ametuletea SHA.
Time yake imefika.
Turudishe watu kwa NHIF bwana. Raila kuja force hii maneno. Raila usituachie huyu jamaa.
Lakini msema ati ameanguka, hajaanguka.
Ukituachia atatuua. Gachagua amesema huyu jamaa akichukua 2027, Wakenya mtatembelea vinyasa fupi.
Kama hii.
Mtatembelea vinyasa Wakenya.
Kama hii, kama hii, kama hii. Kama hii, si ndio?
Hii sio kinyasa. Kinyasa ingine inatoshana hivi kama nini ya mbuzi. Utatembelea hiyo. Huyu jamaa akienda 2027. Sasa baba, nakuomba usikasirike kwa sababu Mohamed Yusuf amechukua.
Wewe pata kinyasa kama uko nayo kinyasa qualify. Hakuna ile unadhanianga.
Mohamed Yusuf alikuwa amepangiwa hiyo kiti, wewe hukupangiwa. Mpango yako na Mwenyezi Mungu, rudi kwa wananchi wa kawaida, usaidie wananchi wa kawaida vile ulikuwa ukiwasaidia pale nyuma, ukipigania haki yao. Lakini vile ulitolewa kwa hiyo laini na Ruto alitaka kuficha ili hapa afanye mauaji. Vijana wetu nataka tujue, Raila ukuje uulize vijana wenye wamekuwa abducted kuanzia Juni mwaka jana mpaka.